Reli ya changamoto. Naam. Lakini ungenipa muda kidogo, kuna mtu napima hapa, alafu baada ya hapo. Mzee, una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 67.
67.
Mm.
Umri mkubwa sana,
Eh?
umri mkubwa.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia hii dawa nilokupa?
Mm. Leo ni wiki ya tano. Nilianza tarehe nilivyoanza nikaanza nilianza tarehe 18 mwezi wa kwanza.
Ulisema mwaka?
67.
Okay. Kuna swali nitakuuliza, sidhani kama ni nzuri sana, lakini naomba univumilie.
Haina shida.
Naam. Andika 065577 5000, watamsaidia bodaboda, watamtua. Nitakuelekeza namna ya kufanya ukifika. Swali la kwanza ni la kawaida tu, lakini ukifanya tu wewe mwenyewe tathmini yako, tokea uanze kula hii dawa nilokupa mimi hadi leo ni siku ngapi?
Sijazihesabu lakini najua ni wiki ya tano.
Wiki ya 5.
Wala siku sijazihesabu. Nilianza tarehe 18.
Wiki ya 5. Kwa bado wiki moja tumalize dozi na mwezi na wiki 2. Sawa. Ukifanya tathmini ya miezi, tathmini ya wiki 5 na tathmini ya muda wote uliokaa na huo ugonjwa, kitu gani unapata picha?
Kwa kweli picha nilipata ni ile tu ya nikwambia siku ile maso zilikuwa zinakaza zikaja zikaachia basi. Lakini hali nyingine niko kawaida tu kama zamani. Kwa sababu nilikuwa sina misukosuko toka mwanzo.
Nakumbuka ulinijibu hilo tena ulikuwa umekaa kwenye hichi kiti nilokaa mimi.
Eh.
Kuna wakati ulikutana na daktari anayekupa dawa hizo ulizokula miaka mingi,
Mm.
Ukawahi kumuuliza faida, madhara, elimu pana zaidi ya vidonge anavyokuwa nakupa.
Bwana, bahati mbaya sisi Waafrika hatunaga mtoto.
Mm,
Ushaamini kwamba ukianza kupewa hizo dawa ni huponi, kwa hiyo utakunywa dawa mpaka mwisho wako.
mm, mm,
Kwanza nilikata tamaa, lakini nashukuru wauguzi pale wakaanza kunijenga kisaikolojia kwamba wewe kunywa hizi dawa unaweza ukaishi umri mrefu tu bila shida, ili mradi ufuate masharti utakayopata hapa,
mm, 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 mm,
na masharti ni kunywa dawa kila siku kwa wakati.
mm,
Kama ni saa 1 hakikisha saa 1 unakunywa dawa. Basi mimi nikazingatia, nilivyozingatia nikaona sina shida ninayoipata, kama nilivyokuambia, hata malaria naweza nikakaa kama vile sina matatizo.
mm, mm,
Kwa hiyo nikaona ndio maisha yangu. Kila baada ya kukuona wewe kwenye YouTube nikaona nikutafute.
mm, mm, mhm. Ah, kuna tatizo la Waafrika wote. Tatizo. Mm,
Hatunaga muda wa kujadili, sababu ulishaambiwa tu kwamba uponi, basi unaichukulia hivyo hivyo kwamba uponi, unasubiri kifo basi.
mm.
Lakini sasa kifo chenyewe wanakupa matumaini, kwamba ukitumia dawa vizuri basi utaishi kwa matumaini, utaishi tu. Unafikiri dokta, yakisha kufika huna jinsi.
Mm. Una jinsi sawa, hilo neno zuri. Una jinsi bwana, akishakufika amekufika tu.
Huna jinsi.
Ratiba yako ya Jumamosi ikoje?
Jumamosi ya kesho kutwa.
Mm.
Iko kawaida tu, sina siko busy.
Hauko busy. Unaweza ukafika saa 2 hapa na ukakaa mpaka saa 6.
Naweza kwenye magonjwa dokta, mimi sina masihara.
Unaweza? Mm.
Naweza kabisa.
Mm-hmm.
Yaani saa 2 kamili nikute niko hapa.
Lakini hebu ngoja tufanye kitu kimoja. Saa hizi ni saa 9 na dakika 39. Wacha niwaambie wakutengenezee dawa fulani unywe. Alafu saa 11 tupime tena.
Sawa.
Piga picha hichi kipimo.